Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Man of God, God bless you. You are welcome. Hello?
I hope you can hear me.
Yes.
Okay, thank you very much for your prayers and your support. May God continue to strengthen you, to bless you, to increase you more and more.
Amen.
We know that we are in the middle of battle, in the middle of warfare, in the spirit, as the kingdom of Satan is in trouble right now.
Amen.
And he's trying to use any means to stop the progress of the kingdom of God. But this is not possible because Jesus is the winner.
Amen.
So we continue to do what God has called us to do by the grace of God. And we know that God will make a way where there seems to be no way.
Amen.
So I want to encourage all of you. I want to encourage your faith to continue to do the work of God, continue to believe, continue to obey the word of God and the prophets the Lord has sent to you to guide you to salvation. So thank you very much.
Amen. Amen. God bless you, sir.
God bless you.
Amen. Thank you. Thank you.
God bless you.
Amen.
Thank you.
Amen.
Thank you. Bye-bye.
Surprise.
Tangu kutangazwa kwake, msimu wa Changu ni Changu mwaka 2022 umekuwa ni mwaka wa baraka sana, ukisheheni udhihirisho mkubwa wa nguvu za Mungu katika madhabahu takatifu ya Omega, huku Mungu akionekana kwa viwango vya juu akimtumia mtumishi wake mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega linalopatikana Mbezi Beach Africana, Dar es Salaam, Tanzania. Watu wameutafuta uso wa Mungu kwa bidii kubwa katika kota ya kwanza ya mwaka na kisha kudai kila kilichoibiwa na ibilisi shetani kwenye maisha yao binafsi katika kota ya pili, na kisha kudai haki ya uponyaji wa familia zao katika kota ya tatu kwenye msimu wa mlipuko wa uponyaji wa familia. Na sasa umefika wakati wa kumshinda shetani kwa neno la ushuhuda kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 11. Ni wakati wa wana wa Mungu kumshinda ibilisi kwa neno la ushuhuda. Haya sasa, njooni hemani pa Bwana tukamilishe kota ya tatu ya mwaka kwa kuyasimulia matendo makuu ya Mungu maishani mwetu. Ni pale pale Bwana anapoonekana akijibu kwa moto katika madhabahu takatifu ya Omega kwenye usiku maalum wa kushuhudia, yani the night of my testimony, usiku wa tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 kuanzia saa 2 kamili usiku. Njoo ushuhudie miujiza ambayo hujawahi kuishuhudia maishani mwako. Wana wa Omega tunasema kila anayemwamini Yesu Kristo hakosi ushuhuda. Watu wote mnakaribishwa.
Since it has been announced of the season of What's Mine is Mine in 2022, it has been a very blessed year with great outpouring of God's power on the altar of Omega, while God is seen at high levels using his servant, the man of God, Prophet ss. Rolinga of the Church of Omega, located at Mbezi Beach, Africana in Dar es Salaam, Tanzania. People have sought God's face with great zeal in the first quarter of the year and then claimed everything stolen by the devil in their personal lives in the second quarter. Then they claimed the right of the healing of the families in the third quarter in the season of family healing explosion. And now, the time has come to overcome the devil with the word of your testimony, as it is written in the book of Revelations, chapter 12 and verse 11.
It is the time for the sons of God to overcome the devil with the word of the testimony.
Testimony.
Come to the tabernacle of the Lord and let us complete the third quarter of this year by telling of the great deeds of God in our lives. It is here that the Lord is seen responding with fire on the holy altar of Omega on a special night of testimonies. The night of my testimony.
It is the night of my testimony.
On the night of the 30th of September in the year 2022, from 8 o'clock at night, and we, the children of Omega, say, everyone who believes in Jesus Christ does not lack a testimony.
22.
You are welcome.
You.
You are welcome.
You.
You are welcome.